A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alf shahr. Wa yaqulu aidan inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyil karim. Ayuha al-ikhwa wal akhawat المشاهدين الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maudhui yetu ya leo tunazungumzia usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Lakini kabla ya yote tuwatakie enyi Waislamu na wewe mtizamaji baraka na taufik za kukubaliwa ibada zenu. Mwenyezi Mungu awajalie ni miongoni mwa wenye kukubaliwa dua zenu pia. Na wale ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo, kwa sababu ya uzee, Mwenyezi Mungu awape taufiki ya kuweza kufanya qadha katika miezi ijayo. Na wale ambao watakuwa hawatoweza kufanya qadha katika saumu zao, basi Mwenyezi Mungu awape uwezo wa kulipa fidia au wa kutoa it'am, kulisha maskini kama vile fiqhi inavyotuelekeza. Na kwa wale ambao kwa mwaka huu hawakuweza kusimamisha ibada hii ya somo kwa sababu yeyote ile, tunawaombea Mwenyezi Mungu awape taufik katika siku zilizobaki na katika miaka itakayokuja awape taufik hii, kwa sababu si jambo dogo. Waliofunga mwaka uliopita huenda mwaka huu hawapo. Hatujui wanadamu siku yetu ni lini kwamba tutaondoka. Naam, Lailatul Qadr, usiku wa cheo kwa Kiswahili, ni miongoni mwa usiku muhimu katika maisha ya Muislamu. Ni usiku wenye baraka, ni usiku unatakiwa mtu ufanye kazi wala usilale. Tuna riwaya kutoka kwa al-Imam al-Baqir akielezea fadhila za mtu ambaye atahuisha, atakesha, atahuisha huu usiku kwa amali njema, kwa kufanya ibada, kuanzia ibada za wajib, mustahab. Wajib namaanisha kuna wale ambao wana qadhaa waweze kuzikidhi ibada zao katika usiku huu, na ibada zingine ambazo ni mustahab, hususan katika usiku wa Lailatul Qadr. Al-Imam al-Baqir anasema, man ahya Lailatul Qadr ghufirat lahu dhunuba, ambaye atauhuisha usiku wa Lailatul Qadr atasamehewa madhambi yake. Walau kanat dhunubuhu adad nujum as-sama, hata kama madhambi yako yatakuwa ni kwa idadi ya nyota za angani. Wa mathaqila aljibal wa makaila albihar, na hata kama dhambi zako zitakuwa ni kwa uzito wa majabali, dhambi zako zitakuwa ni kwa uzito wa milima, hata kama dhambi zako zitakuwa ni kwa uzito wa maji ya baharini, Allah subhanahu wa ta'ala, mtu atakayehuisha usiku huu wa Lailatul Qadr atamsamehe madhambi yake na atamweka ni miongoni mwa waja wema. Naam, hii ilikuwa ni katika kuonyesha fadhila za kuhuisha usiku huu. Allah subhanahu wa ta'ala yuqaddir wa yufaddil ba'd al-ayyam wa ba'd al-azmina ala ba'dha limasalih ta'ud lil-insan. Mwenyezi Mungu hufadhilisha na hutukuza baadhi ya masiku na hutukuza baadhi ya sehemu na baadhi ya nyakati katika maisha ya binadamu kwa maslaha ambayo yanamrudia mwanadamu yeye mwenyewe na wala si amrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Na maslaha haya mwanadamu kama mwanadamu huenda asiyaelewe, huenda asiyadiriki kwa ufinyu na uchache wa kudra ya mwanadamu ya kuweza kuelewa kila kitu. Maslaha haya Mwenyezi Mungu anakuja anatuwekea wazi kwamba mwanadamu kuna maslaha haya unatakiwa uyapate, na hii ni kwa mujibu wa lutfi ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kwa sababu ya upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumjulisha mwanadamu vile ambavyo havijui, vile ambavyo havielewi, na kumfanya avijue na kumwekea ahkamu na sheria ambayo itamuwezesha kuvipata vile vitu ambavyo vina maslahi kwake yeye, kwa kufanya vitu vile imma ni wajibu avitekeleze kwa sababu ya maslahi yake, au kufanya vitu vile ni mustahabu ili avitekeleze kwa maslahi yake binafsi, na kufanya vile ambavyo vina madhara kwa binadamu kuwa ni haramu ili ajiepushe navyo, na vingine vikiwa ni makruh ili pia ajiepushe navyo, bila kuweka sababu maalum ya kusema ni kwa sababu hii na ile, bila kuweka maelezo ambayo yatakufanya wewe uweze kujua. Wakati mwingine naam, tuna sheria, kuna ahkam ni muallala, inakuwa kuna illa. Kuna kitabu cha Sheikh Mufid Ilalu Sharai kinaelezea sababu ya kufunga ni nini, sababu ya kuswali ni nini, lakini kuna baadhi ya vitu hatujaelezewa falsafa yake, hatukuelezewa ni kwa nini, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kutuamrisha kile ambacho si sahihi kwetu sisi kukifanya. Hii haiendani sawa na hikma yake, haiendani sawa na akili ambayo ni sahihi. Hivyo Mwenyezi Mungu anapotutaka tufanye kitu kinakuwa kina maslahi. Kwa hiyo hata kama hatuelewi utofauti wa usiku wa Lailatul-Qadr na baadhi ya nyusiku zingine katika mwezi wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu inatosha kwamba yeye ametuambia kwamba Lailatul-Qadr ni khairun min alfi shahr, kwamba usiku wa Lailatul-Qadr ni mbora kuliko miezi 1000. Inatutosha sisi kuelewa fadhila na ubora wa baadhi ya maeneo kama Masajidul Haram, Masjidul Haram, Masjidun Nabawi, Al-Buqa Sharif, ambazo ni maeneo makaburi ya maaima na sehemu zinginezo, Masjid Al-Aqsa. Haya maeneo Mwenyezi Mungu ameyapa sharaf na ubora mbele ya maeneo mengine kama alivyoupa muda na usiku wa Lailatul-Qadr sharafu vile vile. Kwa hiyo usiku huu wa Lailatul-Qadr una fadhila, una sharaf mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo maana ya Al-Qadr, Lailatul-Qadr. Maana yake ni usiku wenye cheo, usiku wenye fadhila kubwa. Al-Imam Al-Baqir alayhi salam aliulizwa ni kipi kinafanya Lailatul-Qadr iwe bora, iwe usiku huo usiku mbora mbele ya usiku zingine katika mwezi wa Ramadhan au nje ya mwezi wa Ramadhan. Akasema ni kwa sababu ndani ya usiku huu al-amalu fiha khairun min al-amal fi alfi shahr laysa fiha Lailatul-Qadr. Sema kwamba kutenda amali yeyote ya khairi Kutoa sadaka, kuswali, kuomba dua katika usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko kufanya ibada hiyo hiyo, kuliko kutoa sadaka, kuliko kufanya la kheri katika miezi 1000 ambayo haina Lailatul Qadr. Hii ni kuonyesha sharaf na manzila ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo hii ni maana ya kwanza ya Lailatul Qadr, ambaye ni maana pia Qur'ani inaiayid, inaendana na Qur'ani pale Mwenyezi Mungu aliposema kuwa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'an katika usiku wenye baraka. Usiku wenye baraka makusudio ni usiku wa Lailatul Qadr. Na miongoni mwa baraka zilizopo katika usiku wa Lailatul Qadr ni kwamba amali zetu zinazidishwa thawabu. Kama ilikuwa ukiswali rakaa mbili upate thawabu 50, usiku wa Lailatul Qadr amali yako inakuwa ni zaidi na zaidi, inakuwa ni mara mbili maradufu, utapata kama ni thawabu 150, kama ni 200. Amali ambayo utaifanya usiku huu ni amali imepigwa muhuri, Mwenyezi Mungu haifuti, kwa sababu mwanadamu kadri unapofanya maovu huwa unafutiwa baadhi ya amali saliha. Sayiati taakulu alhasanati, maovu huwa yanakula yale mema, lakini amali za Lailatul Qadr ni mahtumun, hazifutwi. Hii ni maana ya kwanza ya Lailatul Qadr, usiku wa cheo, na ni maana maulama wanakubaliana nayo, haina nikash ndani yake. Naam, kuna maana ya pili ya Lailatul Qadr, ya maana ya Lailatul Qadr. Maana ya pili wanasema ni maana inatolewa kutoka kwenye neno Al-Qadr. Neno Al-Qadr wanasema inatolewa neno at-taqdir, kutoka Al-Qadr at-taqdir, qaddara yuqaddir at-taqdir. Taqdir maana yake ni nini? Takdir maana yake ni kuchukua qarar albat, qarar ambayo haibadiliki, ni kuchukua qarar almahtum, qarar ambayo haitobadilishwa na chochote. Leo katika usiku kama huu ni qarari gani inachukuliwa mpaka iitwe ni Lailatul Qadr? Lailatul Qadr, riwaya tunaye kutoka kwa al-Imam al-Baqir kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakadir kwa waja wake, anawapangia waja wake. Ile qadar tunayosikia ni kwamba anaangalia leo huu mwaka masira ya binadamu mwaka mzima yatakuwa vipi, na kupitia usiku huu ndo tadbir ya dunia nzima, tadbir ya ulimwengu inapangwa katika usiku huu, kwamba leo mwaka utatimia siku fulani, mwaka huu jua siku zitapungua siku fulani, mwaka huu patatokea ajali fulani, mwaka huu kutakuwa na zilzala, mwaka huu atazaliwa fulani, atakufa fulani. Hizi zote ni vitu vinapangwa katika usiku wa Lailatul Qadr, na riwaya inatuambia hayo. Yaqulu al-Imam al-Baqir, yuqaddaru fi Lailatul Qadr kulla shay'in yakunu fi tilka sana, kila kitu hukadiriwa katika usiku wa Lailatul Qadr ambavyo vitakuwa katika mwaka ule. Akiendelea asema min qabil khairin wa shar, miongoni mwa vinavyokadiriwa ni khair na shar. Vinavyokadiriwa ni taa wa maasiya. Unakadiriwa nani atakuwa ni mtiifu, taa itakuwa ni wapi na maasiya itakuwa ni wapi. Wa maulud wa ajal, inakadiriwa nani atazaliwa, nani atafariki. Tunakadiriwa rizq, nani aruzikiwe.
Nani anyimwe, nani apate. Al-Imam al-Baqir aendelea asema, wa fi tilka al-laila, na katika usiku ule wa Lailatul Qadr, idha qudiya al-amr fahuwa mahtumun, jambo likiandikwa kwamba imekadiriwa sasa fulani atazaliwa katika huu mwaka, fulani ataruzukiwa katika huu mwaka, fulani atakuwa ni mshari katika huu mwaka, hii ni amrin mahtum, ni kwamba ni jambo halina kubadilika, ni jambo limetiliwa muhuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Lailatul Qadr ni Lailatut Taqdir, ni usiku Mwenyezi Mungu anapanga masira ya ulimwengu, anapanga huu ulimwengu utaenda vipi, huu ulimwengu utapita vipi. Ndio aya katika suratu Al-Qadr inasema kwamba tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika na roho kwa kila jambo. Tunajua kwamba malaika ndio wanaoendesha mambo mengi kwa idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale falmudabbirati amra, wanapangiwa leo amri zao. Wewe ulikuwa ukifanya hapa, leo utapelekwa huku. Ulikuwa ukifanya hili, utafanya hili. Wewe ulikuwa na wema, leo utabadilika, utakuwa hivi. Hii ni elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio anayejua vipi anakadiria, vipi anajalia masira ya ulimwengu uende vipi. Hii ni maana ya pili ya Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ambayo ni khairun min alfi shahr, ambaye ni bora kuliko miezi 1000. Kwa maana ya pili ambayo tumesema kwamba Lailatul Qadr ni Lailatut Taqdir, ni laila Mwenyezi Mungu usiku anaokadiria masira ya ulimwengu. Kwa maana hii neno kuwa ni usiku mbora kuliko miezi 1000 inakuwa ni kwamba mwanadamu katika usiku huu unapaswa uombe dua, ufanye amal, uombe kile ambacho kitakuwa kinabadilisha masira. Umuombe Mwenyezi Mungu, uchukue karar kama Mwenyezi Mungu anapochukua karar, na karari zako ziwe ni karar za kubadilisha masir, kubadilisha mwenendo uliokuwa nao kutoka mwenendo mbaya kwenda mwenendo mzuri, kutoka kutokuwa huswali kwenda kwenye kuswali, kutoka kwenye kutokufunga kwenda kwenye kufunga. Kila lile ambalo unahisi unahitaji kulifanyia mabadiliko, tuchukue qarar Lailatul Qadr iwe ni siku ya kuanza mabadiliko kwa waja, kama ilivyo ni siku ya kufanya mipango kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa kufanya, wa kuayin masira ya binadamu, wa kuayin masira ya ulimwengu. Hivyo hivyo inapaswa mwanadamu ufanye uayin masira ya maisha yako kuanzia usiku wa Lailatul Qadr, uayin kipi unakihitajia, kipi hukihitaji. Insha Allah tutakutana tena katika kipindi kijacho, tutaweza kuelezea zaidi nini inapasa ukifanye. Lailatul Qadr yenyewe ni usiku upi katika usiku wa Ramadhani, ni mwezi ngapi? Hii tutakuja kuzungumza katika kipindi kijacho insha Allah.